Wa pili huyo, sio achana na Adija. Adija kwanza hakuwa classic.
Mm.
Posema classic yani ni mtu fulani hakuwa na hadhi kama niliyokuwa nayo kipindi hicho.
Ndio. Mm.
Niliishi naye Winifrida, yani aina ya bata yote, nahisi bata unaelewa.
Ndio.
Yani ni kula chakula safi, vinywaji vya bei. Yani achana na Serengeti Lite, sijui Barimi, sijui nini, no.
Unakaa sehemu nzuri.
Hizo tunasema ni roko bia. Nilikuwa situmiagi.
Ndio. Ndio.
Kwa natumia wine. Wakati mwingine ukiwa unanisikiliza unaweza kusema jamani kama najibrandi anafanya nini? Utaona kama najibrandi, lakini uhalisia unaweza kuupata kwa kuongea na mimi private au ukaenda mwangu kaulizia Kunze ni nani.
Mm. Ndio, ndio.
Utaambiwa ukweli. Najua wengi watakwambia, wengi watakuficha, lakini hatokosa mmoja kati ya watu watatu atakayekwambia kuna mtu alikuwa anaitwa Kunze.
Mm. Alikuwa anafahamika sana.
Alikuwa anafahamika na ana pesa.
Ndio.
Kwa wakati naishi hivyo, bibie alinipenda sana. Winifrida alinipenda sana. Nilipenda safari za kwenda Singida sana. Singida sana kwa sababu kwanza Singida kule ukiangalia ni sehemu ambayo wanajishughulisha na kilimo cha alizeti.
Mm.
Na licha ya kujishughulisha na kilimo cha alizeti ni kwamba nilikuwa napapenda kwa sababu yule mtoto alikuwa na rafiki zake. Kwa mimi kama mimi nilikuwa na passion ya kutembea naye, yani ile hamu ya kuwa naye kwa sababu ni msichana ambaye kidogo yani alikuwa kwenye level yake, yani level nzuri.
Mvuto.
Na licha ya level yake ni msichana ambaye ukitembea naye, kwa sababu kumbuka nilikuwa nahitaji jina, nilihitaji kila mtu akiniona na yule msichana ajue kwamba Kunze ni nani, yule aliyenidharau mwanzo ajue kwamba Kunze kafikia level hii.
Ndio.
Na wengi walishangaa sana. Na nilipenda sana nikipaki Cadillac car yangu ile, nikipaki sehemu, hata nikienda restaurant na bibie, nilikuwa napenda kuipaki pembeni kidogo ya gari zingine, afu natembea naye kuingia ile sehemu, yani natembea naye watu wanione na wajue kwamba Kunze ni nani tu, ndo rengo.
Mm. Ndio. Yaani watu tu wakuone mvuto. Ndo lengo kuu.
Yani rengo na rengo la kuwasaidia watu dogo bodaboda bajaji si kitu kingine, ilikuwa ni kujulikana Kunze ni nani, sifa fulani, kwa sababu hakuna mtu asiyependa sifa.
Sifa. Mm. Ya, labda anatuhela.
Yani kama huna pesa huwezi kujua kwamba sifa zinatafutwaje, na huwezi kusifika kwamba sijui nini nini, no.
Mm. Ndio. Mm.
Kama una pesa aisee, kila mtu atakufahamu.
Mm.
Lakini pia sifa huwezi kuitafuta kwa maneno, uwe na pesa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Uwe na pesa. Na kama unanisikiliza sasa hivi, naweza kushauri utafute pesa.
Mm. Mm. Sasa.
Yaani ukiwa na pesa, malengo yako yote yatatimia.
Mm. Ndio.
Yote.
Lakini tafute pesa kihalali tu.
Hakuna pesa haramu, zote ni pesa, lakini utachagua njia sahihi.
Mm.
Siwezi kukuelekeza njia sahihi ya kutafuta pesa.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe sikuambiwa uende wapi.
Mm.
Nilishauriwa kwamba nipite wapi.
Mm. Ila ulijutia baadaye tu huko ukajua.
Nilijutia baadaye kwa mbele.
Mm.
Lakini moja ya kitu kilichonisisitiza, yani kilichonifanya mimi nionekane wa maajabu, yani niumie, ni kadri nilivyozidi kula bata, miaka ikawa inasogea.
Mm. Mm. Mm.
Miaka inasogea. Miaka ilipofika miaka 4, bana, ile bata ikaanza kuwa sasa changamoto. Ikawa changamoto. Yani nikakonda sasa mawazo kwamba vipi nitaishije.
Mm.
Hiyo ni miaka 4.
Mm. Ah, lakini bibi si alikutoa wasiwasi.
Lakini bibi alishanitoa wasiwasi, na bibie bado ananifariji, Bado ananifariji.
Ah, wao walimaliza kila kitu Winifrida.
Yani kila kitu ananikea kama mwanamke, lakini bado kuna yale mawazo sasa, tukishatoka kula bata na nini, mimi kama mimi sipati usingizi.
Mm.
Nawaza vipi, miaka ndo hii inasogea.
Mm.
Miaka inasogea. Kwa nikiangalia pale kwa watu wengi walikuwa wanasema watu wengi walitamani sana waendelee kuniona na yule bibi anatembea naye nini. Unaona? Na kwa sababu wengi walihitaji wao wanakuja kwangu nini, lakini kwa sababu ni mtu wa bata na lengo la kutafuta pesa ni bata, nilikuwa sipatikani sana.
Mm. Upatikane ovyo.
Yaani sipatikani ovyo.
Mm.
Na ni kitu ambacho sikuhitaji mimi, mazoea na watu.
Mazoea zoea na watu. Jina lako tulisifike.
Ehe, jina lisifike, yani hata mtu akipita Kwamba umepewa labda bajaji, umepewa ya mkataba, anasema hamna. Kuna jamaa, kuna Kunze, yani nilichokuwa natamani ile, oa bajaji mbona mpya umetoa wapi? Kunze.
Mm.
Afu nilitumia akili moja, zile bajaji waliwekewa plate number, afu kwa chini yake pale nikaandika Kunze.
Mm. Ah, yani jina lako au isifike yani
Aha, aha, hata zile bodaboda niliandika Kunze kwa chini, ili lile jina litakapopita
Mm. Na mtu ukimkuta katoa hapo ugomvi wake.
hawezi kutoa kwa sababu nishawambia. Afu lengo la kuweka jina langu pale chini ni kwamba hata abiria akipanda, akishuka, akiona pikipiki inapita Kunze, akiona nyingine imepita Kunze, bajaji Kunze, atajiuliza Kunze ni kampuni ni jina?
Huyu Kunze ni nani? Ndiyo.
Atauliza kwamba vipi Kunze ni kampuni au ni nini?
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kwa lengo ni jina lijulikane Kunze ni nani. Lakini kadri siku zilivyoendelea nikawa nakula bata, naenda Gombe na bibie, yani naenda kwa Sheni.
Mm.
Naenda kwa Sheni. Kuna sehemu moja najua kama ni mzaliwa wa Kigoma, Katonga Katonga kule kwa Sheni kule, naenda kupunga upepo wa Lake Tanganyika, naenda Gombe, nazunguka zunguka na bibie. Hizo zote ni bata, naenda swimming vizuri Golden naenda, lakini siku ndo hizo zinasogea na miaka inaenda, miaka mitatu iliyobaki sasa naiona michungu.
Miaka inazidi kuisha.
Naona nikaenda kwa bibi nikamwambia bibi, tayari uliniambia sasa nije nirudi.
Mm. Mm. Lakini waga bibi tu waga ulikuwa unamtembelea, ulikuwa anaishi vipi?
Yani bibi huwa naendaga sana kule, na bibie sikumruhusu ajue, sikuhitaji ajue.
Mm. Mm.
Nilikuwa nampeleka kwanza Singida, namwacha Singida nikiwa na safari ya kwenda Kongo.
Mm. Mm. Mm.
Nampeleka Singida, namwacha Singida, namwambia nina safari. Atanielewa. Alikuwa ananiambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda Mtukula.
Mm.
Naenda Mtukula. Na Mtukula twende wote. Namwambia kuna shughuli naifuata.
Lakini kama mwanamke alikuwa lazima atafahamu kuwa unajishughulisha na nini.
Yaani yule mwanamke kwanza nilimpenda sana kwa sababu alikuwa sio mfuatiliaji sana.
Mm. Yeye ipo kwa ajili ya pesa zako tu.
Yaani yeye sio kwamba alikuwa kwa niaba ya pesa, sema ni kwamba alikuwa hafuatilii sana.
Mm, kiundani.
Yani kiundani kwamba awaze sana.
Mm.
Ndo thamani ya kuishi na mwanamke wa mjini.
Mm.
Hawezi kukuwaza sana.
Mm.
Ndo maana Adija nilimwacha kwa sababu sio kwamba hadha alikuwa hana.
Mm.
Nilihitaji mwanamke fulani kama aliyeniogesha kwanza, mwenye rangi fulani, pili uelewa fulani.
Mm.
Adija ni mwanamke ambaye ameishia form 4.
Mm.
Sasa sikuhitaji kuishi naye.
Ndio.
Aha, kwa pesa yangu mimi nilihitaji niishi na yule binti kwa sababu yule binti kamaliza chuo.
Mm.
Kwanza, pili ni msichana ambaye anavaa vizuri, anaishi vizuri, mazingira ya aina yoyote anaweza kuishi mazuri.
Mm. Mm.
Kwa unapoishi niliangalia Adija kwa pesa nilionayo, nikiishi naye baadhi ya sehemu atazingua.
Kabisa. Ndio.
Atazingua.
Sawa.
Nakumbuka tayari yule siwezi kula naye bata, tayari ana mtoto.
Mm.
Ana mtoto.
Lakini mtoto alikuwa anamjali vizuri.
Mtoto yule ni wa kwangu, na nilimruhusu Adija kwamba kama patatokea shida yoyote au kabla ya shida yoyote nilikuwa namsaidia kwa pesa aina yoyote aliyokuwa anahitaji.
Mm.
Nilikuwa nampatia na nikatengeneza mazingira hata familia yao walikuwa na pesa, lakini kwa sehemu moja au nyingine nilikuwa nawasaidia.
Mm. Kwa support ya hivi na pale.
Hapa na pale nilikuwa nawasaidia.
Mm.
Kwa Adija akatamani sana turudiane kwenye mahusiano, lakini mimi mwenyewe sikuwa tayari kwa sababu bibie Winifrida akashanikamata tayari.
Mm.
Yaani Kunze mjanja mjanja kipindi kile ashakamatika.
Eh, eh. Mm.
Yaani tuchukulie hana sehemu ya kukwepa. Yaani hana sehemu ya kukwepea tena.
Ndio.
Kwa wakati nimemwambia naenda Mtukula, ndo nikaenda kwa bibi kumwambia.
Mm. Mm.
Mwambia bibi, tayari miaka hii sasa yapata miaka 4, imebaki 3, nifanyeje?
Mm.
Bibi akaniambia aise, sina option nyingine.
Mm.
Yaani sina msaada mwingine kwa sababu kuna watu bora hata wewe umebahatikiwa.
Kuna watu huwa wanabahatikiwa, yani inakuwa miaka miwili ya kula bata.
Mm.
Kula bata. Ndo akaja akanikumbusha, unakumbuka wale wote uliowakuta kule?
Mm. Mm.
Nikamwambia ndio. Kaniambia wale wote walichukua pesa, walihitaji pesa kama wewe.
Mm.
Walivyoichukua ile pesa, baada ya miaka iliyotimia ndo wakachukuliwa, wapo kule. Kwa mwili wa kawaida tuliwaona wamekufa, kwa duniani mlijua wamekufa, lakini ndo wale wapo kule wanateseka.
Wanateseka.
Kajiuliza bado miaka mitatu tu sasa na mimi niende kule. Nakumbuka nishakwambia kuna mzee wangu, baba yangu mimi, sio mzee wangu tu, baba yangu yupo kule.
Mm.
Kumbe baba yangu wakati anaondoka alienda akaishi na mwanamke mwingine.
Mm.
Ameishi na yule mwanamke, alikimbia familia kwa niaba ya kuishi na mwanamke mwingine.
Alikimbia familia. Mm.
Ameishi naye akajihusisha na masuala hayo, kaenda kwa waganga na nini, akapelekwa kule na yeye.
Mm.
Kwa yeye miaka miwili tu akawa amepelekwa kule, kafa kwa mwili wa kawaida. Kwa nikamkuta kule, akaniambia unakumbuka yule niliyeniambia ni baba yako?
Mm.
Nikamwambia ndio. Akaniambia yule ni baba yako, naye alikuwa kama wewe. Nikamwambia sasa kama alikuwa kama mimi, kwa nini alikatwa?
Mm.
Anaona kwa nini alikatwa? Akaniambia na wewe ikifikia muda utakatwa. Naona
Mm.
hapo sasa ndo mawazo yakaongezeka maradufu, ikaonekana mimi kama mimi sasa niangalie sehemu gani nikimbilie.
Maradufu.
Nikiangalia ulimwengu wote ndo ule ule ulimwengu ambao Freemason unaowasikia wapo. Naona sehemu yoyote wapo, hawakimbiliki.
Hapa kimbiliki. Mm.
Sasa ikanilazimu mimi kama mimi nianze kutafuta sehemu za kutoa misaada. Nikaanza kwenda makanisani, natoa msaada wajenge kanisa,
Mm. Hii mradi tu
yani ili mradi tu, yani niepukane na hicho kitu, Mungu anisaidie.
uepukane na hili issue. Mm.
Natoa. Nimetoa kanisani, nikaona haitoshi, huenda napendelea.
Mm.
Nikaenda mpaka msikitini nikatoa pesa. Kuna msikiti mmoja wa Ujiji, nikaenda nikatoa pesa.
Mm.
Naona siwezi kutaja ni msikiti gani, lakini nikatoa pesa ili wafanyeje, waendeleze nini shughuli za ibada nini.
Mm. Hifadhi
Yani nafanya hivyo ili kunusuru nini nafsi yangu, kwamba miaka mitatu, baada ya miaka mitatu mimi, sababu bata nimekula ndio, lakini bado miaka mitatu.
nafsi yako.
Sasa nimetoka pale, ikasogea ikawa miaka, ukabaki mwaka mmoja. Nikarudi kwa bibi, kaambia bibi, ndo muda huu sasa, option ni ipi?
Nionyeshe option
Bibi akaniambia hakuna msaada zaidi ya miaka kutimia na wewe kwenda kule.
kwa mara nyingine.
Naona